Mambo vipi my people, mambo vipi? Good morning, good afternoon and good evening wherever you are. Hii ni Mpingaji Empire, mimi unayemsikia ni Onyo vipi na ushamfukuza?
Ajali. Nishamfukuza, lakini watoto wangu sijawafukuza. Unajua siku zote mi nawapenda.
Lakini hawezi fukuza mke wako na ubaki na watoto, lazima mke wako ataenda na watoto.
Sasa akienda nao siwezi mkubali. Mimi kama mimi siwezi kubali mwanamke tumepeana talaka alafu akuje kuenda na watoto wote aje. Kuna watoto wengine wataenda, watakuja upande wangu. Watoto sio wangu peke yangu, watoto ni wa baba na mama, si hata wewe unajua hilo.
Ndiyo, lakini hapo kuna shida tena.
Yeah.
Kumbuka uko na mtoto.
Kweli, ukweli kabisa.
Braza, hiyo swali tukisema tuigusie sana tutaenda sana, kwa sababu kwa kweli mapenzi yanahitaji uvumilivu.
Ah, lazima tuongelee bro.
Mapenzi pesa, lakini mapenzi moyo, jambo la msingi ndio mapenzi ya sasa hivi.
Ehe, sio tunasema mapenzi pesa.
Hata ukiuliza social ukikumbana na mashida kama hizo unafaa before utake reaction ya kumchukulia maamuzi, unafaa ufikirie kwanza.
Una think twice. Aha.
So.
Ni zako wewe na yeye kuenda kutoka out, mnaenda vacation fulani, spoil nini.
Mhm. Mm. Mm.
So ni wewe na yeye, sio ati oh, mwanamke wako siku hizi kwa hiyo mpira imejaribu kuteka watu akili mpaka wanaume wengine, oh, kuna mpira twende tufate nini, oh, ama juu yeye hataenda anakwambia, ah, we enda ufate hiyo mpira nini, unamtuma mwanaume.
Mm. Ndio.
Hiyo ni makosa tunakuwa tunajiwekea, haifai kuwe hivyo. Mwanaume mwenye unajiamini uko wewe ndo kichwa katika familia yako, hiyo chanzo ya hiyo kiburi ya hiyo pesa zake, kwa sababu yeye anataka kuleta maviburi kunicheat, afike kiwango ya kucheat juu ya mshahara wake.
Ndio. Mm. Ndio.
Yenye inaeleweka, inakubalika na unachukulia ni njia gani kakucheat.
Na mwanamke akikuchiti nini na happen, nini na kuuma?
Lakini mwanamke akikucheat bro, anaenda kuua familia, anaenda kuumiza kasehemu fulani katika jamii.
Na wewe ukichiti mke wako unaenda kuleta nini yenye inaongezea kwa ndoa zenu, ama inaongezea nini kwa nyumba yenu?
Swali brother, swali gumu, lakini haina tatizo.
Nini? Sasa unaona. Sasa unaona.
Hapo hivyo basi mimi.
Kama unahitaji next episode, basi sisi tuko kwa ajili yenu na tutakuja kwa ajili yenu. Basi sisi, mimi nimekuwa.